Moja za muziki wa Bongo Flava kama Mirabaa yote tuko nayo huku. Kijana ako na kipaji. Sasa shughuli ni nini?
Kama hujapata cheki, inabidi utuone.
Kwa inabidi apite hapa Sayalini tupige mastori mengi sana. Eh bwana, inakuaje?
Da, poa.
Uko sawa?
Ya, niko poa.
Mbona kinyonge?
Da, kinyonge ndo nakuaga tuseme.
Eh?
Ndo nilivyo yani.
Shule vipi, umetoroka au vipi?
Ah, shule sasa hivi ni likizo.
Ah, likizo. Masomo vipi, yanapanda au ndo kila ukikaa ukiona what is chemistry unaona nitatokaje?
Ah, mdogo mdogo tu. Ah, mdogo mdogo na imani Mungu atasaidia.
Si ndio? Kwa namna ambayo unaiona, yani kwa namna yako ndogo ambayo umeshafika hadi sasa hivi shule ukimix na usanii, inanikumbusha story ambayo ashai kupitiaga Dogo Janja back in the days, naye pia alikuwa ni star afu anaenda shule au shule bado hawajakujua.
Ah, shule ananijua.
Unaishije?
Ah, shule naye kwa sasa hivi washanizoea, ila mwanzo nilikuwa naishi sana kwa nani. Yaani utakuta muda mwingi nakaa najitenga hata na wenzangu kwa sababu walikuwa nani wananisumbua sana. Sasa kwa muda huu tayari washanijua, tunazoeana.
Sasa hivi wanakuwa na familia.
Ni jinsia gani zaidi ilikuwa inakupa tabu?
Ah?
Jinsia ipi nazungumzia ilikuwa inakupa shida sana? Ambao ukikutana nao watoto wenzako na nini, jinsi au wa kike?
Yaani watoto wa kiume au wa kike ambao wanasema makelele yalikuwa mengi, shobo nyingi.
Yeah.
Walikuwa ni wote.
Wote kwa pamoja.
Bwana, mimi nataka tujue kwa beat mlizitoa wapi au ilikuwaje kuwaje, lakini nikaa kwenye vikao vyangu mbalimbali vya upembuzi akinifu wa kazi za sanaa, ikipigwa ile ngoma yako ya nitoka inaitwa Nitatokaje, wananiambia mbona tunaisikia kama foley ya Harmonize beat, lakini pia tunasikia unanikosha dude la Mario kwenye beat.
Itatokaje? Mario.
Ni mlisample at that time wakati unataka kuimba, kwa sababu nimeambiwa pia wewe ndio huo unaandika ngoma. Ulitumia beats hizo ili uweze kuandika ngoma yako au ilikuwaje kwaje?
Da, mimi tuseme yani mimi sikuwa najua kwanza kwa sababu nilikuwa bado sijawa na ule ujuzi wa kujua kwamba da hii beat inaweza ikawa hivi. Ah, ila nilikuja kugundua sana ilikuwa ile chibonge. Chi chi chibonge.
Ndio.
Ile ndio nilikuwa sehemu, nilikuwa nyumbani ndio mbona kama inaenda na chibonge. Ya, nikasema kama blaza naye atapiga hivi fresh. Oh, ikawa hivyo hivyo.
Ah, kwa hiyo ile wewe ulianzia kwenye chibonge ile.
Ya.
Ikawa ustaa, kwa sababu unajua nimeambiwa pia kule Kigoma kule. Kule mwanangu naambiwa kule nyinyi mna kijiji sana kwenye zile locations za ile video, naambiwa kule wewe una mashabiki wengi sana. How was it? Ulianzaje kufanya muziki kwa ukiwa kule?
Ah, kipindi kwa kule nilianza mziki kipindi na miaka 12. Nikaanza kazi, akajitokeza blaza fulani ambaye ndo alikuwa meneja wangu. Akajitokeza akaniambia, dogo, mimi nitakusupport. Nikamwambia sawa, nashukuru. Akaanza na mimi harakati za kunipeleka, za kunikutanisha na watu mbalimbali, akanikutanisha na producer ambaye ni mkubwa pale Kigoma, anaitwa Spedi. Akanikutanisha kwa producer naye akamshukuru Mungu akanikubali, akasema kwamba basi subiri tumshike. Akawa kama nishika, ya Mungu akasaidia, ndo mambo akawa kama hivyo.
Si ndio?
Alright. Bado unasoma, si ndio? Eh?
Ndio.
Level yako elimu?
Form 2.
Upo form 2. Hivi wapi panakupa mazingira magumu ya kazi yako ya sanaa kati ya shuleni na nyumbani?
Da, shuleni.
Kwa nini?
Ah, shuleni si unajua nipo form 2 afu ni darasa la mtihani na muda mwingi sana na base kusoma.
Okay. Ugumu ni kwa sababu unasoma ama ugumu ni kwa sababu mwalimu anakuambia wewe utafeli kwa sababu unaimba au wewe utafeli kwa sababu muda wako mwingi unawekeza kwenye kuandika kazi
Ah, ugumu najikuta muda ni mchache sana, muda wa kufanya mambo yangu ya muziki. Yaani najikuta na base sana kwenye kusoma.
kwenye shule?
Yeah.
Alright. Ushawahi kufikiria kusema sasa ngoja kwanza kwa kuwa niko darasa la mtihani au nasoma, ngoja kwanza niachane na sanaa nimalize kwanza shule alafu nirudi tena kwenye sanaa baadaye kwa sababu kipaji ninacho na uwaga kipaji si akiondoki wakubwa. Ushawahi kufikiria kwamba ngoja kwanza nisome?
Ah, naweza nikaendelea kusoma ila si unajua watu tunazidi kukua na kama tunazidi kukua na ndo watu tuseme ndo sauti inazidi kukua sasa. Naweza nikasema niache mazoezi, sasa inakuwa sio vizuri. Inabidi niendelee na zoezi hata kama nipo shuleni naangalia jinsi gani ya kufanya ili sauti izidi.
Okay.
Kwenye vikao vyangu bana walikuwa wanadai wewe eti sio Mtanzania.
Ah,
Kwamba Rwanda.
Labda ndio atuambie. Ni kweli wewe sio Mtanzania?
Ya, atatuambia sasa hapa.
mimi tuseme mimi sijui kama ni nani kwa sababu mimi najua mama yangu ni nani. Mama yangu ni Mkongo ila babangu ndo Mtanzania.
Okay.
Ah. Nani Mtanzania?
Mamangu.
Mamako ndo Mtanzania. Afu mshua ndo Mkongo.
Amna, mamangu ni Mkongo afu babangu ndo Mtanzania.
Ah, baba Mbongo. Ah, wewe basi familia. Kwa kule Kigoma sasa ilikuwaje? Ulikuwa unaishi kwa nani?
Kigoma nilikuwa naishi nyumbani tu.
Nyumbani kwa nani sasa?
Kwa mamangu.
Kwa mamako. Ah, lifestyle ya Kigoma kule ilikuwaje hadi baadaye ukaanza kufanya muziki kwa age yako, kwenda studio, purukushani za hapa na pale, kama hivyo upo na bi mkubwa nini? Alikuwa akiona hizo process zako za kusema unaimba, naona ngoma zako, anaona nini, ilikuwa inakuwaje kwaje kwa umri wako?
La, sijaelewa.
Kwa umri wako wewe, mama yako anakuona upo kwenye shughuli za kuimba imba, umeenda studio, sijui mmeenda kushuti, unajua hizo. Kwa umri wako alikuwa anakuchukulieje sasa?
Kwa umri wangu kwanza tuseme alikuwa ananisihi sana. Alikuwa ananiambia niache na hii kazi, maana hii kazi si unajua wazazi wengi wanasema mtoto wangu utaenda kuna nini, utaharibika, sijui nini. Sasa nikamwambia mama subiri tu nikazane. Ila yeye alikuwa ananisihi sana niendelee na shule, maana shule kule, si unajua shule ni bure, afu kama watu washajitolea kukusomesha bure, yani inabidi ufuatilie sana. Sasa mimi ndo nikawa najiendeleza hivyo hivyo tu, najiendeleza. Baadaye mambo yakaja kuwa kama hivyo.
Unaandika mwenyewe ngoma zako?
Ya, ngoma zangu huwa najitahidi kuandika.
Sijakuelewa hapo bwana mdogo.
Huwa na nani, huwa najitahidi, yani siwezi nikasema kwamba naweza kuandika ngoma, yani najitahidi.
Alafu kuna watu wanakunyoshea hivi na nini, meneja labda.
Ile kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ukisikiliza mistari unasema kabisa
Mbona kama experience.
kwa sababu kuna ile ambayo ulisema kwenye Nitatokaje ulivyomtaja Zuu ulisema amefanyaje?
Ama niseme natoka na Zuila kuja kuangalia twendani.
Ulikuwa umeshaanza hadi kumfikiria Zuu age yako wewe.
Amna, si unajua ile nilikuwa nitatokaje, afu naangalia na confirm, nikisema niseme natoka na Zuu ita match.
Zuu hapo ulikuwa unamaanisha Zuchu hapo.
Yeah.
Ah, ulifikiria mbali brother. Hiyo uliitoa mwenyewe au kuna watu ndio walikusaidia?
Amna, nitoa mwenyewe.
Una mawazo makali sana mkubwa. Halali utoke.
Asante sana.
Hongera sana, na kama ni kweli unaandika mwenyewe, talent yako ni kubwa sana. Kikubwa ukikaa na mtu kama Babu Tale kwa sasa hivi naona anakusimamia, naona ana push kazi yako sana, simu zinakuwa ni nyingi sana. Bwana dogo huyo aende bwana. Sema kweli mkubwa, tunaona bwana mdogo kweli kipaji anacho. Ukikaa na Tale kwa muda mfupi ambao umekaa naye sasa hivi, anakuambia kitu gani kuhusiana na muziki?
Mimi kuhusiana na muziki ananiambia kwamba nizidi kupambana, maana muziki hautabiriki. Leo naweza nikawa hivi, pengine kesho msishangae msinione. Yaani ananiambia nizidi kuwa na heshima, nizidi kuheshimu wakubwa zangu ambao nimewakuta kwenye game hii. Kwa hiyo ndo anazidi kunisihi kitu kama hicho.
Kuna mazungumzo ambayo yanazungumzwa na watu wengi sana, hususan mashabiki wako, wakiona ukaribu wako na Babu Tale wanatamani ama wanafikiria siku moja unaweza ukapata nafasi pale WCB kama record label kusainiwa pale. Hiyo kwako unaiona ama mlishia kuzungumza mazungumzo yote kuhusiana na yeye kuwa kusainiwa pale? Babu Tale ashakwambia?
Hamna, hajawahi kuniambia.
Matamanio yako pengine?
Mimi matamanio yangu inaweza kuwa furaha kwangu mimi kuwepo pale, maana ni kitu kizuri.
Unatamani iwe hivyo. Watu wanasema pia pale kama unapikwa uje ufanye kazi na WCB, which is ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, lakini natamani sasa kufahamu kwa sasa hivi na nikikuangalia naona kama inaweza ikatokea, unajua kucomplicate mambo. Umeona kama sasa hivi hapa umeenda shule umeenda mwezi wa ngapi hivi?
Yeah.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Sasa hivi tuko zetu maskani kwa ajili ya likizo, si ndio maana yake?
Ndio.
Tumeshaanza muziki, tunaona chia mashine mbili tatu zikishahiti tena hapo, ujiache tena shule, ukae tena kidogo, ufunge tena, urudi tena.
Unarudi shule.
Naona kama vitu vinakuwa vinachanganya changanya hapo kati. Utaratibu ambao mmeuweka kwa wewe hapa ambao unaufahamu hadi sasa hivi kuhusiana na kipaji chako, kuhusiana na elimu yako, mmetenga muda gani wa kudili na kipaji na muda gani wa kudili na shule sasa?
Da, hapo mimi utaratibu sijajua. Ila mimi kwangu mimi nikiwa shuleni nikipata ideas nafanya, ya nikipata muda wa mazoezi nafanya, hicho ndo ninachokijua, ila mimi masuala ya muziki
Okay. Unasoma Kigoma au hapa Dar es Salaam?
ni hapa.
Au ushahamia hapa?
Sasa hivi bwana mkubwa yuko Dar.
Okay. Wakati Rich anakuuliza hapa ulikuwa unasema wakati nimeanza hii kazi mama alikuwa anasema like usichanganye kazi na shule kwa sababu shule yenyewe unasomeshwa bure na serikali na vitu kama hivyo hapo. Wewe ulivyokuwa unaingia kwenye muziki moja kwa moja ukaita kama kazi au ilikuja kwako kama ni kipaji tu ambacho unacho basi unafanya kufurahia, ni kujifurahisha mwenyewe?
Mimi kutokana na babangu alikuwa shafariki, ya niliweka iwe kama kazi yangu, maana ndo kitu ambacho nilikuwa nakitegemea zaidi sana, ambacho nikipenda, nikasema hichi kitu mbeleni kinaweza kikaja kunisaidia.
Wow. Na ulikuwa unaifanya wapi? Ulikuwa unaimba kwenye maeneo gani ili kupatie pesa? Kwa sababu kazi yote always ni pesa. Ulikuwa unafanya wapi hiyo kazi na ili upate pesa uilee familia?
Mimi kwa sehemu yoyote ile.
Hata stendi.
Yaani sehemu yoyote naimba, nakaa naimba, watu wanakuja, dogo unajua, wengine wanakuja, dogo chukua hata 5,000 hii hapa dogo, unajua. Kwa
I see.
Ndio ulikuwa unaenda hivyo yani, ndio michango ya wana.
Kizungumzia shule na muziki umevichanganya kwa mara moja, sasa hivi unavifanya. Kwa hiyo hii ni mizigo yako yote inabidi uende nayo sawa. Mashabiki wako wanataka kufahamu katika hizo sehemu mbili unavyokuwa unazifanya, ni sehemu ipi ambayo kwako huwa inakuia ugumu sana unapokuwa unatekeleza majukumu yako? Kwa maana ya kwamba ukiwa unasoma au ukiwa unafanya muziki, ni sehemu ipi inakuwa ngumu zaidi kwako?
Sehemu ambayo ipo ngumu kwa sasa hivi ni sehemu ya shule.
Kwa nini?
Sehemu ya shule. Maana kuna vitu vingi sana ambavyo sija nani. Unajua mimi nilienda chelewa shuleni, alafu form 1 yenyewe sijasoma.
Okay.
Sasa ndo inaleta ugumu hapo. Kuna subject nyingi ambazo kwani yani kila kitu kigeni. Unajua kule nilikuwa soma French Kigoma.
Okay, yeah.
Sasa huku nimekuta vitu vingi sana ni vya kitofauti sana
Ambavyo vinaenda kwa lugha ya Kiingereza.
ya Kiingereza.
Kule ulikuwa unasoma French Kigoma. Kigoma kumbe kuna watu wa Paris wa kutosha. Kumbe Kigoma kwamba inawezekana wanaitaga mtaala wa elimu wa kule na huku tofauti.
Yeah,
Tofauti.
Kule lugha ambayo iko rasmi ambayo wanaitumia tumia sana shuleni ni French.
Ya kule ni French.
Alafu huku Kiingereza.
Kongo.
Ya huko Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo wewe huku umekuja kuanzia form 2, form 1 hujasoma?
Yeah. Form 1 sijasoma.
Wando wamesoma French.
Form 1 ndo nimesoma French.
Ya, masuala mengine na nini, kubadilishwa kwa mtaala imekuwa ni shida kidogo.
Kwa huku umekuja kwa biology kule mlikuwa mnaita nini?
Biology ilikuwa ni science, sijui science anatomy.
Siasa.
Au sasa sayansi ya hiyo mlikuwa mnaita sayansi kwa sababu inachukua masomo yote ya sayansi.
Hiyo nani masomo yote ya science. Sijui ilikuwa inaitwa agriculture sijui.
Sawa.
Akaka kweli ulikuwa usomi. Kaza huku kaza sasa hivi. Umeona sasa umekuja Dar sasa huku kaza. Hili jiji lina vishawishi vingi sana.
Yes.
Dogo Janja alikuja hapa mjini, kapelekwa shule. Ghafla siku ngapi ngapi akakimbia naye shule.
Mwisho wa siku ikawa hivyo.
Moja ya kitu ambacho anajutiaga pia mwenyewe anasema kabisa alitamani amalize shule, huenda ingemsaidia sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu anaviona kabisa though ameshaanza kujifunza na kujua namna ipi ya kuweza kuvuka navyo. So sasa hivi hapa kazia sana shule, kwa sababu sijajua ni time gani ambao unaandika ngoma, kwa sababu kimsingi sasa hivi upo shule, ngoma nyingi unaandika ukiwa shule, si ndio maana yake? Hapo ndo tunapata maswali kwamba sasa utakuwa na feeling gani za kuandika ngoma ukiwa shule.
Inakuwaje?
Kwa mfano ngoma yako hii mpya sasa hivi unamwimbia binti fulani hivi ambaye umemwona shule, yani anatii wazazi nini. Umeandika wewe ile?
Zabibu nini?
Ulimwona wapi ule mtoto?
Hiyo ilikuwa ni idea tu ambayo ni nani, yani ilikuwa ni idea ambayo tulipata nikaona inaweza kawa idea nzuri, hata ni idea ya kuelimisha, naweza nikaifanya, naweza ikawa idea nzuri. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye.
Da.
Kuna comments mimi naziona pale Instagram, sijajua huwa unapata muda pengine wa kuzipitia au ni nani ambaye ana run account yako? Anaiendesha?
Sasa hivi ni meneja yangu.
Meneja yako huwa anakupa muda wa kupitia labda maoni, comments au kukuambia kitu gani ambacho kinaendelea?
Huwa ananiambia.
Huwa anakuambia eh? Na okay. So kuna baadhi ya comments ambazo huwa sijui kama anakuambia hizo kwa sababu ya kukujenga na kupata maoni yako pia. Kuna watu wanakuambia bana, founder sasa hivi ameshapata umaarufu, pesa zinakuja tu, muziki unalipa, wachana na masuala ya shule kama inaonekana ni kama process ndefu sana. Alishakwambia kuhusiana na hizo comments?
Hizo comment yani kizani juzi aliniambiaga maana nilivyokuwa Wasafi Wakaniambia vipi shule, maana kuna sijui alicomment sijui dogo shule ya nini tena, akawa ananiambia hivyo.
Ushapata hela unayo.
Sasa wanaona kama sasa kama unaenda shule kwa ajili ya kusoma upate fedha, tayari wewe ni maarufu, ngoma zako huko zina trend na nini, shule ya kazi gani? Wewe ukishakufikiria kwamba hayo mawazo kuyachambua kwenye akili yako na kujua upande upi ambao ni sahihi zaidi kwa upande wako?
Kwa sasa upande ambao ni sahihi zaidi kwa sasa ni shule, maana mimi mwenyewe kwanza ni mimi mwenyewe nasaidia, yani tuseme nasaidia kusomeshwa. Sasa mtu ambaye ananisaidia tena nije kuacha shule ataona kama sipo serious tena, huyo huyo ndo ambaye tena ananisaidia kwenye muziki wangu. Kwa sasa inabidi nikazane na shule ili hata nikimaliza shule ndo niendelee na muziki vizuri.
Kwa hiyo kwamba wewe una sasa hivi unakomaa na shule kwa sababu tu kuna mtu anakusimamia, au unakomaa na shule ili ikusaidie wewe binafsi?
Ili nisaidie.
Si ndio? Bwana meneja vipi? Meneja sogea kwanza, sogea meneja huenda ana mengi ya kuzungumza. Bwana meneja, hawajaanza kweli kujitokeza watu DM huko. Bwana wewe mtoto mimi nitakulea wewe nje.
Bado sijaona.
Hawajaja?
Sijaona.
DM zinazokuja nyingi za kuhusu kijana wanasemaje? Watu ambao wanakuja DM mostly comment zile ambazo unakutana na vijana wengi wakiwa wanamwambia labda usiachana na shule, dogo shule ya nini sasa hivi?
Founder.
Unamfikishia direct kabisa. Haujaona kama inaweza kumpotezea upepo akaona sema kweli mbona kama wanakuja kwenye mawazo hivi niachana na mambo ya mashule haya.
Hizo comment zinakuja na mimi namuonyesha. Nakwambia unaona kuna watu ambao hawapendi na kuna wengine wanapenda hapo ulipofika. Hao ambao wanasema achana na shule, yeye mwenyewe kasoma shule.
Si ndio?
Hao wasanii ambao wanataka kuwatolea mfano, wengi wamemaliza form 4 na wengine wamemaliza form 6. Je, anitajie kuna msanii ambaye hakuanza hata darasa la kwanza?
Si ndio?
Umeona.
Hapo atakosa jibu. Kwa hiyo shule ndo kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku huyo atakuja afanye vitu vyake kwa kumanage yeye mwenyewe.
All right.
Mimi naweza nikashindwa kwa approach Rick Ross, akina Rema, Wizkid, lakini msanii kwa msanii wanaweza kaongea lugha yao wakafahamiana.
Wakaelewana.
Sasa je, huyu ataongea lugha gani kama shule haijapanda?
Yeah, sure.
Si ndio?
Kwa mwisho wa siku shule na lugha ndio vitu ambavyo vitaweza kumsaidia katika muziki wake.
Ndugu yake gani ambaye mpo naye karibu ambaye naye anajua harakati zote ambazo zinaendelea kwa kijana? Kwa sababu nasema hivyo sasa hivi mna run Instagram yake, mna run YouTube yake kwenye ma platform mbalimbali, sasa hivi mangoma yanatoka. Ndugu yake gani ambaye anajua kabisa ehe, dude hili hapa, hili kijana tulipita hapa na hapa na hapa tukaona kinaenda hivi, au kwa sababu sasa hivi mmebaki navyo wenyewe mtakuja kucalculate baadaye?
Hivyo vitu ndugu yake wa karibu ni Babu Tale, kwa sababu Babu Tale ndio anajua alikomtoa huyu, amemtoa Kigoma kuja kumsaidia kusoma na kumsaidia harakati zake za muziki. Na pale ambapo Babu Tale yuko busy na kufanya shughuli za mama Rais Samia, akaniona mimi naweza kuendelea kusimamia hizi harakati ambazo zinaendelea hapa, kwa sababu sasa hivi yeye yuko busy anafanya kazi ya mama.
Sure.
Kwa hiyo ndugu yake kamili hapa ni Babu Tale na
All right.
Kwa Babu Tale ndo amepewa jukumu la ku run everything kwa kijana,
mimi. Amelichukua yeye, sio amepewa, amelichukua.
amelichukua. Kwa maana yake kuanzia pesa ambazo atakuwa anaziingiza vyote, everything ipo kwa Babu Tale kwa sasa hivi.
Amelichukua Babu Tale.
Si ndio? Na ni makubaliano ya familia au yeye tu ameamua kwenda hivyo?
Familia, kwa sababu hata shule amepelekwa, amekuja mama yake hapa. Huyu Babu Tale amelipa nauli, amemleta hapa na mama yake amekuja. Kama kuna posti uliona Babu Tale ameposti, tumempeleka shule, mama amefurahi, ameagwa vizuri, akawekwa sawa, basi na mama amefurahi sana na akarudi.
Si ndio? Big and shout sana kwa Babu Tale na alichofanya sio swala dogo, ujue kumchukua mtoto ambaye sio wa kwako uanze kumsomesha tu ulipie ada sio jambo dogo ujue.
Yeah, sure. Sio kitu kidogo. Huo ni upendo kabisa.
Yes. Au huo sio upendo tu.
Meneja, ni upendo, yani ni zaidi ya upendo.
Hayo ni mahaba. Hayo ni mahaba.
Umeona bana? Sasa meneja, umeeleza hapo umuhimu wa elimu kwa founder.
Ndio. Kabisa.
Ukiwa kama meneja, tena kijana mdogo tu ambaye unajua kabisa umuhimu wa elimu, part yako ambaye una play katika kuhakikisha dogo anaweza kubalance time yake ya skuli na time yake ya muziki, wewe unamsaidia saidia vipi kubalance hivyo vitu viwili na vyote viperform vizuri?
Nafikiri ni ratiba nzuri ukiipanga. Tunaita ile daily routine
Alright. Ambayo tayari mnayo.
ambayo tayari tunayo. Kwamba wewe
Anarekodi saa ngapi sasa hayo mangoma? Au nyinyi mnajuaje kama ana ngoma anatakiwa arekodi ngoma mpya au anaandikia studio?
nyimbo anaandika akiwa nyumbani baada ya kumaliza masomo.
Anaandikaje?
So kuna muda ambao anasoma.
Si ndo kama hivi umeona kama sasa hivi amerudi hapa.
Ndio.
Ameachia ngoma hii. Ngoma amlotoa sasa hivi ameirekodi lini?
Hii ya mwaka jana.
Ya mwaka jana. Kwa hadi kwa project zake ambazo alizifanya kabla, yani kwa sasa hivi hazijaanza kutoka bado.
Hii amerekodi mwaka jana. Bado hazijaanza kutoka. Mwaka jana amerekodi takriban nyimbo 7.
Kwa hadi ziishe hizo ndo mtaanza na hizi sasa hivi.
Na zinakaribia kutoka zote.
Kwa kama sasa hivi hapa yuko likizo hapa. Nyinyi mnajuaje kama kijana anayo mangoma au ndo mnakaa hey, umerekodi umeandika ngoma ngapi sasa hivi?
Tunajuaje wakati tunazo? Tunazijua.
Sasa yuko shule mmejuaje kama nazo sasa?
Sisi ndo tunasimamia, si ndo wasimamizi wenyewe?
Si ndo karudi kijana? Alikuwa masomoni.
Alikuwa masomoni lakini kule alikuwa na nyimbo.
Alikuwa anasoma. Alikuwa andiki ngoma kule.
Alikuwa anaandika.
Alikuwa na
Alizokuwa anaandika bado hajaingia studio kuzirekodi.
kwa maana yake anakuwa kwenye madaftari shule.
Kwa hiyo sasa hivi tunarekebisha zile ambazo zipo. Sasa hivi ana bezi na shule, kwa hiyo kama ana idea mpya basi anaweza kuandika na tunaingia studio tunaiweka sawa.
Nisikilize bwana meneja. Meneja, kijana si tumempeleka shule.
Ndio. Ndio.
Yupo shule, akomae na shule.
Ndio. Ndio.
Shule itamtoa.
Ndio.
Amerudi likizo.
Ndio.
Mangoma mnamuuliza ameyatolea wapi sasa au ndo mnaanza pale pakisharudi hetu andike.
Kwenye shule pale wanaoenda kucheza mpira wanachezaga saa ngapi?
Ile ni pati ya mazoezi jioni.
Na huyu anafanya mazoezi, na huyu anafanya mazoezi muda ambao watu wanacheza
Hakuna
Kwenye
mpira.
kwa manake mnamwambiaga ikifika akipata time
uandishi.
Kuna kipindi cha michezo, yeye aende kwenye
anaandika mangoma.
Yeah, anakuwa yuko.
mchezo wake. Wewe utaenda kucheza mpira, utaenda kucheza volleyball, sawa, lakini na yeye mwenyewe aende kwenye
Ni utaratibu ambao hata shule wanaufahamu pia.
Of course wanajua.
Wanaufahamu. Aha. Sawa meneja, najua tayari kijana anafanya kazi, ngoma zake zinaenda numbers kubwa sana, trending sasa hivi.
Yeah.
Last time nimeangalia namba 4 on trending kwenye upande wa YouTube.
Ndio.
Kuna wasanii wote ambao tayari wameshajitokeza, nazungumzia ile A-list artist kwa ajili ya collaborations na issue kama hizo?
Bado.
Bado eh? Kwa upande wake sasa founder alishakukaa chini na kukwambia pengine matarajio yake, matamanio ya kupata collabos na wasanii wakubwa pengine ambao wanawatazama kama kioo?
Mara nyingi ananiambia yeye anatamani kwamba mtu yeyote atakayeweza kumfuata anayefanya vizuri, na yeye mwenyewe anatamani kufanya collab na wasanii tofauti tofauti wakubwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kulijibu hilo swala.
Founder yuko hapa bana, tuambie. Yes, mtuambie founder. Ni wasanii gani ambao unawatazama sasa hivi ambao unatamani sana kufanya nao kazi?
Nisije nikamjibia dream yake.
Ya, kama blaza alivyosema. Oh, naam.
Sasa cha kufanya hapo, ongeza sauti kidogo wananchi wakusikie. Umeelewa? Si unayo nguvu, unayo energy kabisa ndugu msanii. Basi toa punch kidogo, toa sauti.
Au piga kwanza puff nini maji kidogo nini? Kaisa.
Kupiga zako maji ya Kilimanjaro upate pafu kwanza.
Au ngoja, au ngoja kwanza. Sauti ukiwa una rekodi sauti zinatoka. Piga akapela ngoma yako mpya afu utaongelea ile ile sauti ambayo utakuwa umeipiga. Ile ile pitch ile.
Twenzetu.
Ehe, piga akapela.
Maana naona message za wanangu wanaitwa King Nyomoja anasema oya, mbona ndugu msanii kama sauti iko chini kabisa, ndo mwenye ngoma kweli, mseme kama mmetuibia.
Founders kiki mbona? Ehe. Piga hata verse
Hebu wapige dude moja.
Lakini ameamka analalamika kwamba leo anaumwa kifua na kikohozi. Kwa hiyo asije akaenda tofauti akasema
Basi kidogo.
Bas
Basi
sio yeye, ni
kidogo
tunataka hiyo
yeye.
tu.
energy kidogo ya sauti.
Anaweza akaipiga lakini kwa mido.
Sawa, ndugu meneja, naona uko kazini. Msanii twende kidogo kwa mbali.
Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, mnamjua huyo nyi? Mtoto fulani vimtaratibu, yani ni kweli mumjui. Muda mwingi anakaa darasani akijisomea, na ukimwomba jibu akunyima na kwambia tungojea. Ni mtiifu Zabibu, wala hana kiburi.
Zabibu.
Acha wazazi ni wasifu, wamempata mtoto mzuri.
Zabibu.
Zabibu.
Mtoto mzuri ni yule mwenye sifa njema nyumbani. Mtoto mzuri asifiwi mabaya nyumbani. Oh, mtoto mzuri asifiwi kwa ugomvi mtaani.
Ndio.
Napenda niwe kama yeye, mnaonaje ni muige na mimi?
Zabibu sasa.
Mfano, tuige mfano.
Okay.
Mfano,
Mfano.
Kitenge kingi kang.
tuige mfano.
Tuige mfano.
Mfano, tuige mfano.
Mfano. Tuige mfano. Mama.
Tena ana kanuni moja ndo ninayopenda sana. Kija shuleni paka mwone amefana. Apendelei sana mambo ya ujana. Huyo huyo Zabibu. Zabibu ni mtoto ambaye ana heshima pia na ukarimu.
Oh.
Ndo maana shuleni anakubalika sana na walimu. Wazimkuta ovyo ovyo kwenye vikao, mada kama zina msingi watu kibao. Zabibu, oh, Zabibu,
Zabibu.
Basi baba, basi,
napenda wake.
Sawa.
basi, basi baba.
Sasa tuliishia pale kwa
Kwa hiyo huyo Zabibu unataka uwe kama yeye huyo.
Yeah.
Mfano.
Turudi sasa kwenye swali letu. Kuna wasanii gani A-list ambao ma superstar ambao wewe unatamani kufanya nao collab? Yaani ukikaa unasema nikifanya collab na huyu nitaenjoy na nitafurahi na nitaona faida ya kufanya ya kuwa hiki kipaji.
Unajua hapa nyumbani kwetu wasanii ni wengi. Kwa kama wasanii ni wengi, wote walivyo vile napenda kufanya nao nyimbo, maana wote ni wasanii wakubwa na wote wanajua.
Alright.
Kama walivyo wote. Akija yoyote kufanya kazi nafanya.
Unatamani kufanya nao kazi.
Tawaweza kweli wasanii wako wangapi?
Wakati mdogo kuna msanii yote ambaye ulikuwa unamwangalia, unapenda anachokifanya, na sometimes kwa sababu huwa tuna copy hata nyimbo zao kwenye kujifunza funza kuimba na nini. Kuna yote ambaye ulikuwa unamtizama wakati ndo unaanza kujitafuta kwenye muziki?
Mimi nakumbuka bado naanza, nilikuwa napenda sana kumfuatilia Blaza Kontawa.
Kontawa?
Yeah.
Okay. Sasa mbona uchani?
Kontawa. Hamna,
Ngoma gani ulikuwa unaipenda sana?
Kuna ile nani Dunga Mawe, kuna ile Champion.
Champion.
Hebu tuanze ile.
Na Champion nilimuona akiimba chorus.
Bwana mimi tani niliyotoka polisi wanauza gongo. Niimbie basi kidogo.
Ya mita niliyotoka polisi wanauza gongo, atowe mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinywa madongo, tukala malaga di tukachezajwa nondo. Si tulitokea bongo na maisha kasonga tu. We shazi kwa wanangu nilopenda, kuja mtani kwangu kuta defender, tukimbizane Januari mpaka Disemba.
Nilowapenda.
Ai.